I go back for the name of Chapo 95 na hii ni Hot Chamber TV kupitia YouTube channel, na usiache kulike, kucomment, kushare link yetu, kusubscribe pamoja na kuwasha notification bell kwa ajili ya kuwa wa kwanza kupata habari pindi tunapoziposti kupitia chaneli yetu. E bwana, nataka nikusogezee habari moja ambayo inamuhusu Chibu D, Chibu D aka Young COZ, bwana Diamond Platnumz almaarufu kama Simba ambaye ni CEO wa WCB. Tunafahamu jana ilikuwa ni siku nzuri kabisa kwa WCB pamoja na mashabiki wao duniani kote kwa ujumla, baada ya kufanikiwa kumtambulisha kijana Mbosso, ama alikuwa anafahamika zaidi kwa jina la Maromboso, kutoka katika kundi la Moto Bendi hadi kusajiliwa na WCB kuwa solo artist kama msanii anayeweza kujitegemea. Tunafahamu matukio mengi mengi yalitokea, red carpets, picha mbalimbali, short interviews na nini na nini, lakini watu waliokuwepo, alikuwepo Mama Diamond, Diamond mwenyewe, Romy Jones, alikuwepo Mrisho Mpoto, alikuwepo Mboni, walikuwepo watu wengi sana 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 sana, lakini sio case almaarufu kwamba inafahamika kwamba Diamond Platnumz alishawahi kutoka na Tanzania Sweetheart ambaye alijulikana kwa jina la Wema Isaac Sepetu. Ilikuwa trending deal sana baada ya Diamond Platnumz kuonekana zaidi akiwa na Wema Sepetu wakiwa so romantic, yani watoto wa mjini wanasema ilikuwa ni so mwa, yani kwamba jinsi walivyotoka ni kama wameyafanyia service mapenzi yao na yanaonekana tena upya. Hatufahamu kipi kiliendelea. Je, kule South Africa kuna ile gorofa moja, nyumba yetu ya kifahari, bi mkubwa Bwana Zari the Boss Lady alikuwa na hali gani? Inawezekana kwamba alikuwa mahututi baada ya kumuona Wema Sepetu. Ni mtu ambaye amemfanyia vitu vingi sana bwana Diamond Platnumz katika industry ya Bongo Flava. Ukiangalia toka mapenzi yao yanatokea mpaka wanakuja kuachana, ni mafanikio makubwa sana aliyapata wakiwa pamoja kwenye mapenzi yao. Je, hali halisi ya mwanadada Zari the Boss Lady ilikuwaje? Je, na hao wapenzi wengine akiwemo Hamisa Mobetto na wale inaosemekana ukiachana na kina Shade Bow, kina Tunda na wengine wengine, lakini hali halisi ni kwamba bwana Diamond Platnumz jana alionekana akiwa romantic zaidi na Wema Sepetu, walionekana wakikumbatiana, wakinong'onezana na maneno ambayo hatukuweza kuyanasa kupitia kamera zetu. Unaweza ukatazama picha mbalimbali ambazo nitakuwekea zikimuonesha mwanadada Wema Sepetu pamoja na Simba Diamond Platnumz ambaye ni CEO wa WCB. I go back for the name of Chapo 95 na hii ni Hot Chamber TV. Tunakusii sana kumsupport Maromboso kwa sababu ni kijana mpya kama solo artist, lakini usiache kusubscribe, kulike, kushare, alafu kucomment, lakini kuwasha notification bell kwa ajili kwa kwanza kupata habari pindi tunapoziposti kupitia YouTube channel yetu. Lakini kitu kingine ninachopenda kukumbusha kwamba wewe mwenye matangazo ya biashara, ikiwa ni biashara ndogo kabisa, mjasiriamali wa chini, biashara ya kati na biashara kubwa kabisa, tunaweza tukakufanyia matangazo kwa uwezo mkubwa zaidi na kwa gharama ndogo kutokana na tangazo lako vile linahitaji, na kila tangazo lako litaapia katika kila updates tutakayoweka kutokana na mkataba jinsi tutakavyoweka. Tunakusii uwasiliane nasi kupitia namba ambazo zitaonekana kwenye YouTube channel yetu hapo habari itakavyokuwa inaendelea. I sign out, take care. I wish you a good